Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Bernard Moses. Karibu sana kwenye somo hili la leo nimekuandalia. Nina imani utajifunza mambo mengi sana. Vile vile usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Kwa kuwa utakavyoingia sivyo ndivyo utakavyotoka. Leo nilikuwa nataka nifundishe habari ya namna ambavyo injili ya kweli inapaswa kuhubiriwa. Injili ya kweli mfano wake ni kama uchi. Nina maana ya kwamba lazima itatibua hisia za watu. Hiyo ndiyo injili ya kweli. Ukiona injili ambayo inahubiriwa bila kuchanganya akili za watu, hiyo sio injili ya kweli. Na ndio maana hata ukiangalia manabii na mitume wa Bwana walivyokuwa wakihubiri injili yao, ilikuwa inaleta matatizo siku hadi siku. Na lengo lake ni kuponya, lengo lake ni kuongoza, lengo lake ni kuweka mambo sawa, kwa sababu kuna mambo ambayo hayako sawa katika jamii yetu. Sisi tunayaona yako sawa na tumeyazoea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapaswa kuhubiri injili ambayo ina mfano wa uchi. Kwa nini nasisitiza kusema haya? Kwa sababu kwa mfano, achukuliwe mwanamke ama binti mzuri kabisa ambaye ameumbwa vizuri na Mungu, ana muonekano, ana rangi nzuri, akiwa yu utupu ama uchi, alafu akawekwa katikati ya kundi la watu ama katika mkusanyiko wa watu. Unajua yule binti ambaye yuko uchi atachanganya akili za watu wengi. Kwa njia ambayo atawachanganya ni kwa sababu ya maumbile yake atakavyokuwa yakionekana. Manake ni kwamba kuna wengine ambao watasurvive, watakuwa na ule ujasiri wa kuendelea kumtazama yule binti, maumbile yake jinsi yalivyo wazi. Na kuna wengine ambao hawataweza kusurvive kuendelea kutazama maumbile ya yule binti. Lakini maumbile ya yule binti sio tatizo. Tatizo litatokana na nini? Litatokana na watu wanaomtazama, kwa sababu yale maumbile yake ndio uhalisia wake, ni asili yake, ndo alivyo vile na ndivyo anavyoonekana. Lakini ule uhalisia wake kuna watu watashindwa kuutazama, kuna watu watashindwa kukaa muda mrefu kuangalia, na kuna wengine wakipata taarifa tu huko mbeleni kwamba kuna mtu ambaye yupo uchi kule, kuna binti mzuri yupo uchi, kuna wengine watachukua njia nyingine, hawatopita kabisa huko kwa taarifa tu, na kuna wengine watataka kwenda kuhakiki. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo ilivyo injili ya kweli. Inapohubiriwa mahali, lazima ije na jambo, lazima ifanye jambo, lazima mioyo ya watu ipondeke, na kuna mioyo ya watu itafurahia inapohubiriwa injili ya kweli. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukiona mahali injili inahubiriwa haifanyi kitu chochote, lazima ichunguzwe hiyo injili. Je, imesitiriwa? Injili hiyo iko uchi kwa uhalisia wake? Maandiko yanasema, lakini ikiwa injili yetu imesitirika, imesitirika kwa hao waliopotea. In short ni kwamba injili ya kweli haipaswi kusitirika, haipaswi kufunikwa nguo. Bwana Yesu asifiwe. Vile ilivyokuja ndivyo inavyotakiwa kufikishwa kwa watu. Hiyo ndiyo injili ya kweli. Injili ambayo inatafutiwa namna ya kufikishwa kwa watu, hiyo injili imesitirika. Injili ambayo inayopunguza ukali wa maneno ni injili inayositiriwa. Injili ambayo inayopunguza uzito wa ujumbe ni injili iliyositirika. Injili hiyo ikisitiriwa ni kwa ajili ya wale waliopotea, sio kwa ajili ya wana wa ufalme wa Mungu. Hawahitaji injili iliyositirika, hawahitaji kwa sababu haitowasaidia. Tayari itakuwa na virus ndani yake, haiwezi kuwasaidia chochote, haiwezi kuwakomboa. Kwa hiyo maandiko yako very clear. Nilitamani kupitia andiko hili tusome kwa kina zaidi, tupate tafsiri inayojitosheleza kwa habari ya injili ya kweli ni namna gani inavyotakiwa kuhubiriwa. Maandiko yanasema, lakini ikiwa injili yetu imesitirika, imesitirika kwa hao waliopotea, ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao, wasioamini, isiwazukie nuru ya injili ya utukufu wake Kristo aliye sura yake Mungu. Ina maana injili ya kweli ina utukufu wa Kristo aliye sura yake Mungu. Tunapaswa pia kupata nyongeza ya mambo mengine hapa. Kwa wale wanaokataaga na kubisha kwamba Yesu siyo Mungu, maandiko yanasema kwamba Kristo aliye sura yake Mungu. Kama Mungu ana sura, sura yake ni Kristo.
Kama mimi nina sura, sura yangu ni mimi unayenitazama, kwa sababu nafsi yangu inaongea. Inafahamika vipi kama nafsi yangu inaongea? Ni pale unapouona mwili wangu una reflect kile ambacho nafsi inazungumza. Na maandiko yanasema kwamba Kristo ni sura yake Mungu. Maana yake ni kwamba ni nani? Sura ya Mungu ni nani? Ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hapana Mungu mwingine isipokuwa ni Kristo peke yake duniani na mbinguni. Tunaposema kwamba Kristo ni Mungu, hatuna maana kwamba tunamaanisha Mungu mwingine. Tunamzungumzia Mungu mmoja ambaye haunganiki na kitu chochote, achangamani na kitu chochote, yuko peke yake, lakini ana sifa nyingi. Anajitukuza katika namna tofauti tofauti, anajitukuza katika njia hazipendazo mwenyewe, ila ni mmoja tu ambaye ni Kristo Yesu, na jina lake kamili ndo hilo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa maandiko yanazungumzia kwa habari ya Injili. Kuna watu wanasitiri Injili, kuna watu wanaongeza maneno, wanapunguza kwa ajili tu ya kufurahisha jamii inayowazunguka. Wanajua kabisa tukihubiri hii habari tutapoteza watu wanaotoa vizuri makanisani. Hivyo tufanyeje? Usiguse hili, gusa hili hapa. Hiyo ni injili inayositirika, haifai kwa Wakristo, haifai injili ya namna hiyo. Mtu akizini ambiwe wazi wazi umezini. Tengeneza, tengeneza mahali pako ili ukapate taji siku ile ya mwisho. Mtu akisengenya mwambie umesengenya, haijalishi anatoa sana ama hatoi sana. Mtu akiwa mchoyo mwambie waziwazi wewe ni mchoyo, haijalishi ana cheo gani katika kanisa, ili atengeneze njia zake akapate taji siku ile ya mwisho. Na ndio maana tunapowakanya manabii wa uongo, unakuta kuna wimbi la watu wengi wanaibuka na kuwatetea hao manabii kwa sababu hawajui kile tunachokifanya. Kazi yetu tunayoifanya, watumishi wa kweli ama Wakristo wa kweli, watu wenye Roho Mtakatifu ndani yao, kazi yao wanaoifanya kubwa hapa duniani ni kutangaza injili iliyo uchi, isiyoveshwa chochote na mwanadamu, isiyoongezewa chochote na mwanadamu. Injili iliyo uchi ndo injili inayoponya. Bwana Yesu asifiwe. Hata ukiangalia katika mazingira tunayoishi sasa hivi, vyakula vyote tunavyokula sasa hivi ni vyakula ambavyo vinaongezewa rutuba, vyakula ambavyo vinaongezewa mbolea, havioti kutokana na mbolea asili ama rutuba asili. Na hivyo vyakula ndo vinakuwa madhara leo kwa mwili wa binadamu kwa sababu sio asili. Kitu chochote ambacho ni asili, Bwana Yesu asifiwe, hakitakiwi kuongezewa kitu kingine chochote ili kipate kushikamana katika ile asili yake. Nature inabaki kuwa nature siku zote. Na ndio maana nimekupa mfano wa vyakula vinavyotuaffect sasa hivi, ni kwa sababu vinaongezewa vitu vingine ambavyo havitokani na ile nature, havitokani na ile asili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo injili ambayo inayochakachuliwa sio injili ya kweli, inayoongezewa vitu vingine vyovyote sio injili ya kweli, na hiyo haiwezi kumponya mtu. Wacha tumalizie andiko kwa kusoma kwamba kwa maana hatujihubiri wenyewe, bali Kristo Yesu ya kuwa ni Bwana, na sisi wenyewe kuwa tu watumishi wenu kwa ajili ya Yesu. Kwa hiyo kama mtu ni mtumishi kwa ajili ya Yesu, anafanya mapenzi ya Yesu. Lakini kama hayupo kwa ajili ya Yesu, sio mtumishi wa Yesu, sio mtumishi wa kweli. Na maandiko nasema hatujihubiri wenyewe. Kuna watu wanajihubiri wenyewe. Nakumbuka, nataka nikupe mfano wa mwisho ili tumalizie somo letu vizuri. Kuna siku nilienda mahali na rafiki yangu kuhubiri. Alinipigia simu, ni mtu ambaye alinitangulia katika uokovu. Akanipigia simu baada ya kuniona nimeokoka, alifurahi sana. Akaniambia, ndugu yangu, kuna watu ambao wamenialika mahali wanasumbuliwa katika familia yao na nguvu za giza, lakini nakuomba unipe company twende tukawahubirie ili wapate kumjua Kristo, wajitegemee wao wenyewe, hata siku sisi hatutakuwepo waweze kudhibiti mazingira yanayowasumbua. Bwana Yesu asifiwe. Nikaambatana naye kwa kuwa ni habari ya Kristo. Tulivyoenda kule, akanipa of course nafasi ya kuhubiri huyo ndugu yangu, kwa sababu aliamini uwezo ambao Kristo alinipa kwa habari ya kufikisha ujumbe kwa kondoo wapya. Bwana Yesu asifiwe. Nikaanza kuwahubiria. Kumbe wale watu walikuwa ni Waroma. Nikawaambia, yapaswa msimame na Mungu vizuri, na kama ninyi ni Waroma, Chunguzeni maandiko vizuri, mnapaswa mbatizwe mkiwa mnajitambua. Nikagusia habari za ubatizo wa Yesu Kristo, wabatizwe wakiwa wanajitambua. Na kwa sababu kulikuwa na watoto ambao walikuwa wanasumbuliwa na mapepo na majini, nikawaambia hii hali hamwezi kuipinga ikiwa bado mnasimamia imani yenu, kwa sababu imani yenu hampewi mafunzo ya jinsi ya kujitegemea wenyewe kiroho na kupambana na haya mambo yanayowasumbua. Nikaongea, nikaongea, nikafundisha kwa vile nikatoa na ushahidi kwa habari nyingi ambazo ni za kumshuhudia Kristo. Ilipofika zamu ya yule rafiki yangu, badala awashuhudie habari ya Kristo kama tulivyoahidiana kwenda kufikisha habari pale, akaanza kuambia, nitawaombea, lakini mimi hapa nilipo Yesu ananitumia sana. Nikiingia kwenye maombi mkono wangu huu unageuka kama mkono wa chuma, mkono wangu unawaka moto. Unajua mimi hapa nikikushika ni mkono wa Yesu ndo nakushika. Nishaingiaga kwenye maombi nikafunga, alafu nikapewa maono, mkono wangu kakatia hapa unawaka moto, mkono wa Yesu. Fikiria habari za namna hiyo. Mtu anaenda kujihubiri mwenyewe badala amhubiri Kristo ya kwamba amini katika neno hili tunalokuhubiria leo hii utapokea uponyaji wako, utafunguliwa na utawekwa kuwa huru. Anaanza kuhubiri habari zake, anajihubiri mwenyewe kama maandiko yanavyosema hapa katika kitabu kile cha Wakorinto, maandiko yanavyosema kwamba kwa maana hatujihubiri wenyewe, yeye anaanza kujihubiri mwenyewe. Kusema kweli, siku ile nilijisikia vibaya na nilisema siwezi kuambatana na mtu wa namna hii tena, kwa sababu mimi njia ninazozipita mimi na za kwake ni tofauti. Mimi nakwenda kuhubiri habari za yule aliyenituma, aliyeniita, aliyenikomboa, lakini huyu anaenda kujishuhudia yeye. Vitu viwili tofauti. Kwa hiyo tujifunze ni namna gani tunaweza kukaa katika injili ya kweli. Nimekuambia kwamba injili ya kweli mfano wake ni kama uchi, inahubiriwa pasipo kuveshwa chochote. Hiyo ndiyo injili ya kweli. Na watu ambao wenye tabia ya kutukana, mafundisho ya kuwakanya, mafundisho ya kukanya manabii wa uongo, jiangalieni sana. Je, nafsi zenu zimekwisha kuokolewa? Mpo katika njia sahihi na kweli? Yesu Kristo amekwisha kuchukua maisha yenu? Yesu Kristo amekwisha kununua maisha yenu kwa damu yake ya bei, damu ya thamani? Hicho ndo kitu ambacho mnapaswa kujiuliza, kwa sababu kufanya kazi hii sio rahisi. Yapo mambo mengi ambayo tungeweza kufanya ama tungeweza kutulia, lakini tunaamua kujitolea kutangaza habari za Kristo. Hicho ndio kitu pekee muhimu kuliko vitu vyote, kuliko pesa, kuliko magari, kuliko familia, kuliko mke, kuliko kitu chochote katika maisha yetu. Mimi naitwa Bernard Moses. Karibu tena. Mungu akubariki popote ulipo. Chao kwa mafundisho mengine. Bye bye.